Yes, bana, kikosi cha Singida Fountain Gate kiko jijini Mwanza kikifanya maandalizi hasa ya michezo kadha kadhalika ambayo iko mbele yake, na ikumbukwe mara baada ya kurejea kwa ligi kuu kikosi cha Singida Fountain Gate kitakuwa na shughuli ama mchezo wake ambao utafanyika tarehe 12 dhidi ya Wanasupa Nkurukumbi Kagera Sugar, mchezo ambao utakwenda kufanyika pale Kaitaba. Sasa siku ya hivi leo uongozi wa klabu ya Singida Fountain Gate umetangaza rasmi ya kwamba watautumia uwanja wa CCM Kirumba kwa michezo ambayo kimsingi imesalia, yani michezo yote ambayo imesalia kumaliza msimu, Singida Fountain Gate watatumia uwanja wa CCM Kirumba. Kwa mujibu wa taarifa iliyotoka, taarifa ambayo unaitizama hapo, taarifa kwa umma, uongozi wa klabu ya Singida Fountain Gate unapenda kuwafahamisha kuwa timu yetu itatumia uwanja wa CCM Kirumba wa jijini Mwanza kuwa uwanja wa nyumbani kumalizia mzunguko wa pili wa ligi kuu ya Tanzania Bara 2023 2024. Ili kutokana na uwanja wa nyumbani wa CCM Liti uliopo Singida kuendelea kuwa chini ya matengenezo baada ya kufungiwa na kamati ya leseni ya shirikisho la soka la Tanzania TFF kwa kutokidhi vigezo. Awali tulichagua uwanja wa Black Rhino uliopo mjini Karatu kuwa uwanja mbadala wa mechi zetu za nyumbani, lakini kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu tumelazimika kubadili maamuzi. Tunaomba wadau na mashabiki wa soka waliopo Mwanza na viunga vyake kutupokea na kutuunga mkono kutafuta ushindi pamoja katika mechi zote zitakazochezwa uwanja wa CCM Kirumba. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano kutoka Singida Fountain Gate leo tarehe 7 Februari 2024 Mwanza. Kama ambavyo nimekujuza ni kwamba Singida Fountain Gate iko jijini Mwanza ikifanya maandalizi hasa ya kujiwinda na mechi zake za ugenini, lakini pia zile mechi za nyumbani. Mimi ni nahodha mstaarabu Jacob Mlai, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media uendelee kwa kwanza kuzinyaka na kuzipata taarifa zetu. Turn on notification huwa wa kwanza pia kuzipata taarifa zetu kila uchwao. Lakini pia kama unahitaji kuwa mwamba kabisa barabarani, basi hakikisha unakwenda kupata mafunzo bora kabisa pale Nyota Driving School. Wako jijini Mwanza, Mkuyuni, na wanatoa mafunzo ya udereva magari madogo, magari ya abiria, kuendesha viongozi, bajaji, pikipiki. Utajifunza pale Nyota Driving School. Asante, uwe na wakati mwema.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.